Tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi ddini, amma ba'd. Katika darsa yetu ya kitabu Al-Liqa'u baina az-zawjayn fi al-kitabi wa sunna, tuko tunaishi katika maudhu ambazo Shekhe rahimahullahu ta'ala anaweka utangulizi mzuri wa kufahamu kwa nini ndoa zetu sisi Waislamu zinahesabiwa kuwa ni ibada wala siyo starehe kama ambavyo wengi wanadhania. Walillahi alhamdu, tumekwisha kuona sampuli za kuhifadhi kizazi sampuli ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitumia, ambazo hizo ndio hutuonyesha sisi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusudii kwenye ndoa starehe tu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusudia kuiweka ibada ili watu watafutie radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali wayatimize yale malengo makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka viumbe hapa ulimwenguni. Leo insha Allahu Ta'ala shekhe anatuelekeza katika mazungumzo yanayoonyesha ya kwamba ndoa ya Kiislamu ambayo inaweka uhalali baina ya mwanamke na mwanamume huwa inaridhisha na kutuliza nafsi za wanadamu kulikoni kile kitendo kikifanyika kwa mtu ambaye hakuozeshwa na yule baba au walii wa mwanamke yule. Hii inatufahamisha nini? Hii inatufahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusudii mujarrad wa starehe, kwamba mwanamume ampate mwanamke wakae wafanye naye starehe. La, Mwenyezi Mungu anakusudia starehe hii ambayo wewe utaifanya iwe ina mipaka. Starehe hii ambayo wewe utaifanya iwe imefikwa na yale vigezo vya kisheria ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitaka. Inawezekana ikawa wale wazinifu ambao wanashiriki tendo la jimai, inawezekana ikawa wao ni wataalamu zaidi, wanalifanya katika hali ya ufanisi kulikoni wanandoa. Yaani wanandoa ikawa wanakwenda kwenda tu wanafanya fanya lile tendo la ndoa, halafu kesi imekwisha. Lakini ikawa wale ambao wanalifanya fanya kwa kulipeleka peleka bila ya ufanisi, yani hawana utaalamu na ujuzi wa lile tendo la ndoa, ikawa wao wakilifanya wanamiminikiwa na mathawabu mengi. Kinyume chake hawa wengine wenye utaalamu, wenye ujuzi, wenye vifaa vya kila aina vya kuliboresha lile tendo la ndoa, ikawa wao wakilifanya wanapata laana na dhambi kubwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ya kuonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki tu tuingie katika ndoa kustarehe. Kuna mipaka na miiko ambayo imewekwa ili mimi na wewe tutafutie radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anasema wallahu Subhanahu wa Ta'ala yuridu an yabniya baqa'a an-naw'i 'ala an-nadhafati wat-tuhri wal-'afaf. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kujenga ile jengo la kubakisha viumbe katika sampuli ya kibinadamu katika huu ulimwengu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kulijenga jengo hili ala nadhafati wat-tuhur, katika usafi na tohara, wala afafi, na katika hali ya kujizuia na machafu. Vipi viumbe wabakie duniani? Viumbe wabakie duniani katika tohara, viumbe wabakie duniani katika usafi na katika hali ya kujizuia. Sio kwamba mimi ninapotamani yoyote anayepita mbele yangu nimvamie halafu nimzalishe watoto, na yule naye amvamie mwingine amzalishe watoto, ikawa kila mtu anayeendea tu matamanio ya nafsi yake vinavyotaka. La, lazima kuwe kuna afaf na kuwe kuna at-tuhur wan-nadhafa, kuwe kunapatikana kitu kisafi, na kila mmoja ajizuie kuyaendea matamanio ya nafsi yake mpaka sheria ya Mwenyezi Mungu imruhusu. Sasa nenda hapo ndipo aende. Wala yuridu lijarathimi almafasid, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kabisa kabisa wale bakteria wa mafsadi na madhara antujada fil buyuti, wapatikane katika majumba. Katika nyumba ya Muislamu hakuhitajiki kuwemo bakteria. Katika nyumba ya Muislamu hakutakiwi kuwemo bakteria wa uchafu ambao wataitia dosari nyumba ya Muislamu ile. Lidhalika, kwa ajili hiyo, yashra'u al-alaqata baina ar-rajuli wal-mar'a, ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka sheria ya al-alaqa, Mafungamano baina ya mwanamume na mwanamke, litakuna zawajan amama ayuni nnas, ili mafungamano haya yawe ni mafungamano ya ndoa mbele ya macho ya watu wote. Wayakhudha arrajulu almar'ata bikalimati llah, na amchukue mwanamume amchukue mwanamke kwa kupitia neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo sasa akitembea naye mitaani, yeye mwenyewe nafsi yake imetulizana, na kila mtu anayemuona mwanamume fulani anatembea na mwanamke fulani anatabasamu, anacheka, asema da, jamaa yule anatembea na mkewe. Hivi ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila mmoja ajichukulie tu anavyotaka yeye mwenyewe. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka hii, wewe ukitaka kumchukua mwanamke kustarehe naye lazima litumike neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala litakalo kuhalalishia tendo la ndoa baina yako wewe na mwanamume na mwanamke yule. Na wale wengine ambao halijapita neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala na masharti hayajatimia, wakilifanya lile tendo wanaangukiwa na laana kubwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana anasema shekhe, wa mithalu dhalika, na mfano wa haya ambayo tunayozungumza, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelinda uhalali wa tendo la ndoa na ameukataa uharamu wa tendo la ndoa, ili bakteria wachafu wasiingie katika nyumba ya Muislamu, watu wakawa wanafanya wanapata raha, wanafanya wanaenjoy, lakini ndani wanazalisha bakteria wachafu ambao hawakutakiwa kupatikana katika nyumba ya Muislamu. Asema shekhe, wa mithalu dhalik, na mfano wa hayo, annana najidu rajula, ni kwamba sisi tunaweza tukamkuta mtu alladhi yahya fi baitin mutillin ala shari', ambaye anaishi katika nyumba iliyoko katika barabara. Mathalan, kwa mfano tujalie, kuna mzazi mwanamume anaishi katika baadhi ya mitaa yetu, na walahu ibnatun wasimatun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia kuwa na mtoto mzuri sana wa kike. Mtu tunaishi naye katika mitaa. Tuangalie huu mfano anaopiga shekhe ili kutuonyesha ni namna gani halali tendo la ndoa linapokuwa la halali linatuliza nafsi za wanadamu, kwa sababu imefuatwa sheria ya Mwenyezi Mungu. Kinyume chake, isipofuatwa sheria ya Mwenyezi Mungu kunaweza kukatokezea madhara makubwa kwa watu wenye Uislamu wanaojielewa kwamba ndoa zimewekwa ni ibada, watu wanatafutia radhi za Mwenyezi Mungu, wala sio mujarrad wa starehe kama wanavyodhania baadhi ya watu. Sasa ikiwa sisi najidu rajula, tutamkuta mtu alladhi yahya fi baitin mutillin, ambaye anaishi katika nyumba iliyodhihiri au iliyojitokeza ala shari', katika mtaa fulani kwenye barabara. Walahu ibnatun wasimatun, na yeye akajaliwa na Mwenyezi Mungu akawa na binti mzuri sana. Washababu yaduruna haulaha, na vijana wakawa wanazunguka pembezoni mwake binti yule, yani wanazunguka kutaka kumtongoza ili wampate, wende wakastarehe naye binti yule. Walau arafa rajulu anna shaban yajiu, lau kama atatambua huyu baba mwenye nyumba ya kwamba kuna kijana anakuja, wayataamadu, na anakusudia kwa makusudi, liyandhura ila ibnatihi, ili aje amwangalie binti yake wa kike. Famadha yakunu mawqifu rajuli min ashabi, basi anasema shekhe, vipi itakuwa kisimamo cha huyu mtu, mawqifi yake, msimamo wake, min ashabi, kwa yule kijana. Hebu tasawar kwamba wewe ndiyo baba, wewe ndiye baba, Mwenyezi Mungu amekujalia una nyumba, na kwenye nyumba yako una binti yako mzuri sana. Hivyo utakapogundua wewe kwamba kuna kijana anammendea binti yako, yani kuna kijana anazunguka zunguka, anamtarget, anamtongoza, anamsumbua binti yako, na lengo lake si kwamba anataka kumuoa, lengo lake ni kutaka kumchezea, kumharibu, na huenda katika kumchezea huko watoto wakazaliwa pale, wakapatikana watoto katika ndoa ile. Sasa inapotokezea wewe umeligundua hilo, ukamjua kwamba kuna kijana anataka kufanya hivyo, je, wewe utakuwa na msimamo gani kwa kijana huyu? Utamfanya nini kijana anayetaka kumchezea binti yako? Anasema inna rajula, hakika huyu mtu mwenye mtoto wa kike, kad yusallitu alayhi man yadhribuhu, huenda akamsalitishia juu yake mtu wa kumtandika, kumtia adabu.
Akatoka akaenda akatafuta watu, akawaambia, bwana, kuna fulani au kuna kijana fulani hapa namuona anacheza cheza sana karibu na nyumba yangu hapa, namuona anacheza sana karibu na binti yangu, hebu nataka mumtie adabu huyu. Angalia vizuri, yule kijana hakumfanya kitu binti yake. Yule kijana ndiyo kwanza anammendea mendea, anamvizia vizia yule binti. Huyu mzee wallahi, kama ni mzee mwenye ghera na familia yake kisawasawa, anaweza akamsalitishia. Kumsalitishia manake ni kumtumilia nguvu ya kumwadhibu. Fa inna rajula, kwa hakika huyu mtu, kad yusallitu alaihi man yadhribuhu, huenda akamsalitishia juu yake yule kijana mtu wa kumtia adabu akampiga, au yublighu dhiddahu ashurta, au huenda akampelekea dhidi yake maaskari. Akaenda polisi akamwambia, jamani, kuna kijana anamendea nyumba yangu, anamnyatia binti yangu, na kwa ajili hiyo mimi nataka mwende mukamkamate mumtie ndani. Anasema au yublighu dhiddahu shurtata, au akampelekea dhidi yake maaskari. Wayaghli arrajulu, na yule mtu akawa anachemka. Yaghli arrajul, akachemka kwa hasira, bilghaidhi, kwa hasira alizokuwa nazo, walghairati, na ule wivu aliyokuwa nao. Hii ni hali ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka iwe ni hali itakayotokeza katika kifua cha kila Muislamu mwenye uchungu na familia yake, kwa sababu kaoa. Alipooa akamzaa mtoto kwa njia ya halali, akamlea vizuri, akamsomesha vizuri, kisha baada yake aje mtu kutaka kumchafua binti yake ambaye yeye amemzaa katika njia za halali, na akamsomesha vizuri na akamlea vizuri katika misingi ya dini. Muislamu yoyote ambaye atakuwa hivyo lazima atakuwa na ghera na binti yake. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Lakini kwa upande wa pili, ma mawqifu rajuli nafsihi, ni upi msimamo wa huyu mtu huyu nafsi yake? Usimtafute mtu mwingine. Arrajuli nafsihi ni huyu mtu kwa nafsi yake mwenyewe. Indama taduqu albaba usratu shabin tayyibin, wakati inapokuja familia ya kijana mzuri mwenye tabia nzuri, familia hiyo ikagonga mlango wa huyu mzee. Mzee ni huyu huyu, jana alikuwa anakwenda mbio kuhakikisha anamtafutia adabu kijana, amtie adabu. Mzee ni huyu huyu, leo yake au kesho yake, indama taduqu albaba usratu shabin tayyibin, wakati wanapogonga mlango familia ya kijana ambaye ni mzuri, tabia zake zinajulikana ni nzuri, yatulubuna zawaja min ibnatihi, familia hii yatulubuna zawaja, wanataka ndoa, kumuoa min ibnatihi, yule binti yake wa kike. Hivi unaweza ukajiuliza, ni msimamo ule ule aliyokuwa nao jana ndio atakaofanya hapa? Yaani kwamba watu wamekuja kugonga mlango, tunataka ndoa, eti atoke ende akatafute vijana. Jamani, hebu kamtieni adabu kijana fulani amekuja, familia yake wanataka kuposa nyumbani kwangu. Ndivyo itakavyokuwa hivyo? Au atoke aende polisi akatafute mapolisi waje wamkamate kijana wamtie adabu. Kwa nini? Eti kaja kuposa kwa heshima na adabu nyumbani kwake yeye. Ndivyo mambo yatakavyokuwa hivyo? Hapana, hivyo sivyo mambo yatakavyokuwa. Yaani mambo sasa hivi yatakuwa yanakwenda katika mstari mzuri. Mtu ni huyu huyu, sio mwingine, ni huyu huyu ambaye jana alionyesha msimamo mkali. Sheikh anasema yafrahu rajulu, utamuona huyu mtu anafurahi. Wayasalu alibnata, na atamuuliza binti yake, an raiha, kutokana na rai yake, yani rai ya yule mwanamke. Wamekuja watu wanataka kukuoa, imekuja posa hapa, wewe unaonaje? Uko tayari unataka kuolewa wewe? Ah, huyu si ndio yule yule baba huyu jana aliyekuwa mkali, binti yangu na hivi na hivi. Leo anakwenda chumbani, anambishia hodi mtoto wake, anamuuliza, binti yangu vipi, uko tayari kuolewa? Maana imekuja familia ya watu fulani hapa wanataka kukuoa.
Anasema Sheikh, wayubariku lilum, na atambarikia mama vile vile, wayati bil mashrubati, na ataleta vinywaji, wayuwajihu ad-da'awati, na ataelekeza mialiko. Yuwajihu ad-da'awat, atatoa mialiko mbalimbali, li hafli aqdi alqirani, kwa ajili ya hafla ya yale kufungisha ndoa. Aqd alqiran ni aqdi zawaj, ni ile mafungamano ya ndoa. Sasa huyu baba katika wakati huu tunamuona amebadilika, amekuwa na furaha. Kwanza yafrahu rajul, anafurahi huyu mtu. Jambo la pili, yasalu libnata an ra'yiha, anakwenda kumuuliza mtoto wake kuhusiana na ile rai yake, kwa maana anajua ya kwamba hili jambo ni zuri na yeye yuko tayari. Sasa anamuuliza binti yake, je, na wewe uko tayari katika hili jambo? Kadhalika wayubariku lilum, anakwenda kumbarikia mamake, bwana, imekuja familia wametaka kuposa kumuoa huyu mtoto. Thumma ba'da dhalika wayati bil mashrubat, anawaalika watu katika familia waliokuja kuposa, anawaletea vinywaji, anakwenda kutafuta mwenyewe kwamba leo wamekuja wageni, wamekuja kumtaka binti yangu, anakwenda kutafuta vinywaji hivi katika jamii za kwetu huku, halua, tende pale ziekwe, watu wamekuja kuposa. Kadhalika yuwajihu da'awat, anatoa mialiko, haya njooni njooni, lihafli aqdi alqiran, kwa ajili ya hafla, yani sherehe ya aqdi ya ndoa. Fama alfarqu baina almawqifain, basi kuna tofauti gani baina ya matukio haya mawili? Fama alfarqu baina almawqifain, kuna tofauti gani baina ya misimamo miwili aliyoidhihirisha huyu mzazi kwa yule kijana wa mwanzo aliyekuja kutaka kumnajisi binti yake na huyu wa pili aliyekuja kutaka kumuoa kwa njia ya halali binti yake. Limadha yaghdhibu min ashabi alladhi yatalassas, kwa nini yaghdhib, anakasirika, min ashabi alladhi yatalassas, kutokana na yule kijana ambaye alikuja kunyatia nyatia, kuja kufanya wizi. Atalassus maanake ni kufanya wizi, kwenda pahala mtu anataka kuiba kwa njia ambazo zisizokuwa za halali zenye kuridhisha. Anasema limadha yaghdhabu, kwa nini akasirike, mina shabi alladhi yatalassas, kwa yule kijana ambaye alikuja kunyatia na kutaka kuharibu familia yake, kumharibu binti yake. Anasema lianna hadha shabba, kwa sababu kijana huyu yuridu an ya'khudha albinta, anataka kumchukua binti yake bighairi haqi llahi, pasi na haki ya Mwenyezi Mungu. Yani anataka kustarehe na huyu binti pasi na mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana haramu haifurahishi kwa Muislamu mwenye imani. Ndoa ya halali hufurahisha kwa Muislamu mwenye imani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kubakisha viumbe binadamu wazaliane, wazaliane, wazaliane kwa mfumo huu ambao utamfurahisha kila mmoja katika nafsi yake. Sio viumbe wapo duniani wanaendelea kuzaliana katika dunia, lakini mfumo unaotumika ni mtu ana watoto watano, ana watoto sita, lakini wote hawa hawakuzaliwa ndani ya ndoa. Huu ni uchafu, na mu'min kisawasawa anatakiwa achukie, awe na msimamo wa baba huyu ambaye anaelezewa hapa. Kwa nini anakasirika kumkasirikia yule kijana wa mwanzo? Naam, lianna hadha shaba yuridu an ya'khudha albinta, kwa sababu huyu kijana wa mwanzo huyu anataka kumchukua binti yake bighairi haqqillah, pasina haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma shabu alladhi jaa liyakhudha alibnata, ama huyu shab, yani kijana aliyekuja ili amchukue binti yake zaujatan, awe ni mke wake, bihaqi llahi, kwa haki ya Mwenyezi Mungu, wa bikalimati llahi, na kwa neno la Mwenyezi Mungu, falabu, basi automatically huyu baba mzazi yafrahu, atafurahi, yafrahu bihi, atamfurahikia kijana huyu, wayanzilu al-amru alayhi, na litateremka hili jambo kwake yeye, bardan wa salaman, hali ya kuwa ni baridi na hali ya kuwa ni jambo la salama kabisa. Na inawezekana wakati mwingine ikawa vijana sio vijana wawili tofauti. Inawezekana ikawa wakati mwingine kijana ni huyu huyu mmoja, Miezi iliyopita alikuwa akimnyatia na kummendea yule binti katika njia zisizokuwa za halali. Huyu baba akapelekana mbio na kijana kweli kweli, leo kampeleka huku, kesho kampeleka kule. Kwa nini? Kwa sababu anataka kufanya uchafu na binti yake. Kijana huyu huyu atakapoamua kuwaambia wazazi wake, kaniposeeni mtoto fulani, wakenda wakaposa. Baba huyu huyu sasa anamfunulia mdomo kwa bashasha, anacheka naye, anampa mkono, sante, nimekukubali, nimekuridhia. Kwa nini? Kwa sababu system aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo hii. Viumbe waendelee kuzaliana, viumbe waendelee kubakia duniani, lakini kwa mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiendekeze tu tendo la ndoa kwa kutafuta starehe. Hapana, tendo la ndoa la halali linafurahisha na linaridhiwa. Mwanamume baba anapojua mwanawe ameolewa, anamuona anafuatana na mwanamume aliyemuozesha, wallahi anacheka, anaona raha. Binti yake anaishi na mtu, analala naye, anaamka naye kwa halali kabisa. Kinyume chake, anapomuona binti yake ameshikwa mkono na mwanamume ambaye sio halali, baba mwenye dini, baba mwenye wivu, lazima ataumia na atakuwa na ugomvi mkubwa na kijana huyu. Kwa hivyo, ashabu alladhi jaa, kijana ambaye atakuja, liyakhudha alibnata zawjatan, ili amchukue huyu binti aliyakuwa ni mke, bihaqi llahi wa bikalimati llah, kwa haki ya Mwenyezi Mungu na kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falabu yafrahu bihi, baba lazima atamfurahia kijana huyu. Wayanzilu al-amru alayhi, na jambo hili litateremka juu yake huyu baba katika kifua chake, bardan wa salaman, katika hali ya ubaridi na katika hali ya usalama. Wa baada dhalika, na baada ya hapo, yatasama al-amru, linazidi kuwa kubwa hilo jambo, baada ya kwamba watu wamekuja kuposa. Wayatimu zafafu, na hapo ndio inatimia ile harusi, yani ndoa, azafafu. Kijana anaozeshwa, anakabidhiwa mke. Wayazuru al-abu ibnatahu, na baba anakwenda kumtembelea mkewe, baba anakwenda kumtembelea binti yake. Wayazuru al-abu ibnatahu, na baba anakwenda kumtembelea binti yake, sabaha zafafi, asubuhi ya siku ya harusi. Yani usiku binti tumemuozesha, asubuhi yake baba anakwenda kumtembelea binti yake, anamuuliza unaendeleaje, unajisikiaje na maisha mapya ya ndoa ambayo tumekuleta hivi sasa katika maisha haya, umetoka nyumbani kwa ndugu zako na babako, unajisikiaje mwanangu? Baba asubuhi tu anakwenda. Wayarghabu an yara asaadata ala wajhiha, na anahamu, yarghabu, anapenda, anahamu, an yara asaadata, aone furaha, bashasha, ala wajhiha, juu ya uso wa mtoto wake ambaye amemwozesha. Anasema innal fariqa baina almawqifaini, hakika tofauti iliyopo baina ya misimamo hii miwili, baina ya mambo haya mawili, huwa ma qalahu rasulu sallallahu alayhi wasallam, tofauti ndiyo ile ile aliyoisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-salah as-salah, na kuhusieni shikamaneni na swala, na kuhusieni shikamaneni na swala. Wama malakat aymanukum, na wale watumwa waliomilikiwa na mikono yenu. La tukallifuhum, musiwakalifishe, musiwatweze nguvu, ma la yutiquna, kwa mambo ambayo hawayawezi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika sakarati al-maut, anataka kuondoka duniani, alitoa wasia mbalimbali kuwahusia umma wake, na wasia hizi kama wanavyosema ahlul ilm zinakuwa ni wasia zenye kuzingatiwa sana, kwa sababu ndio pahala pa mwisho pale Mtume anataka kutoka roho sallallahu alayhi wasallam. Sasa anasema as-salah as-salah, kwanza na kuhusieni sala, sala msije mkaiwacha sala. Jambo la pili, wama malakat aymanukum, na hawa watumwa ambao munawamiliki hawa ni wanadamu wenzenu, musiwafanye kama ni wanyama. La tukallifuhum ma la yutiqun, musiwakalifishe kwa kazi ambazo hawaziwezi. Eti kwa sababu nini? Umemmiliki wewe, ni mtumwa wangu, ukamkalifisha kwa mambo ambayo asiyoyaweza.
Hapana, la tukallifuhum bima la yutiqun. Kisha akasema Allah Allah fi nisa, na kuhusiani Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu fi nisai, kuhusiana na wanawake. Fa innahunna awan, hakika hawa wanawake ni awan, mateka, kama anavyosema asirat, wanawake ni sawa sawa na mateka, fi aidikum, waliopo katika mikono yenu. Na sisi Waislamu tunapokwenda katika vita, sheria ya Kiislamu hairuhusu kabisa kumdhuru mateka. Yule ambaye ameshikwa mateka tunaishi naye vizuri, tunampa chakula, tunampa maji, sio kwamba tena wewe ndo mateka, wewe ndo hivi, la, tunaishi naye vizuri, chakula, maji. Hasa huenda Mwenyezi Mungu akajalia akabadilika iman kwa yale mazuri anayoyaona katika zile hali za Uislamu. Sasa mateka alivyo desturi yake, akiambiwa vua nguo uende uchi, atavua nguo atakwenda uchi, kwa sababu ndo kishashikwa mateka, bila hivyo atauawa. Fanya hivi atafanya, fanya hivi atafanya. Hivi ndivyo alivyo mwanamke katika mikono ya mwanamume. Mwanamke akiambiwa na mumewe usifanye kitu kadhaa, hafanyi. Akiambiwa na mumewe usitoke nje, mwanamke hatoki. Hii ndio maana ya kuambiwa hawa wanawake ni mateka katika mikono yenu nyinyi. Fa innahunna awanun, fa innahunna awanin, hakika hawa wanawake ni sawa sawa na mateka, yani asirat, fi aidikum, katika mikono yenu nyinyi. Akhadhtumuhunna, mumewachukua wanawake hawa nyinyi, biamanati llahi, kwa amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wastahlaltum furujahunna, na mkazihalalisha, mkahalalikiwa na tupu za wanawake hao, bikalimatillahi, kwa kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Hapa ndiyo kwenye maudhui yetu ya leo ambapo shekhe anatuleta, anatuvuta, ni kwamba mwanamume wa Kiislamu anakwenda kulitafuta tendo la ndoa kwa uhalali wake kwa neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tendo la ndoa kama tulivyoona katika darasa zilizopita huko nyuma ni kwamba ndiyo shabaha aliyeka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kukidumisha kizazi hapa duniani. Kwa hivyo wakati wewe unataka kukihifadhi kizazi chako, hakikisha unakizaa ndani ya ndoa. Na hili tendo la ndoa ambalo wewe utakwenda kulifanya ndani ya ndoa, unakwenda kulifanya kwa neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narudia kusema, inawezekana watu waliomo ndani ya ndoa ikawa hawajui kwa ufanisi lile tendo la ndoa walifanye vipi. Yaani ile ladha ya mwanamume kuanza kukaa na mwanamke, wakashikana huku, wakafanyana hivi, wakafanyana hivi, mpaka likafika kufanyiwa tendo la ndoa. Huenda ikawa hawayajui hayo kamwe. Mwanamume akifika pale atapakapaka mafuta yake, atapakapaka mate, haya safari imekwenda. Lakini mwanandoa huyo, watachunana hapo kila siku mahospitalini, wananunua dawa za kukausha vidonda. Yule mzinifu mchafu, yeye ni bikwa hodari, kabla ya kufanya tendo la ndoa anajua maandalizi ya kweli kweli, na lile tendo la ndoa lenyewe anajua kulifanya mpaka anamfikisha mwanamke pahala anapostahiki. Lakini huyu hayuko katika mipaka aliyoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laana kubwa Mwenyezi Mungu anamiminia, unaleta watoto duniani katika system asiyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu anafurahikiwa na Allah, anafurahikiwa na familia ya mwanamke, jamii yote inaona salama kabisa kwamba huyu anatembea na mkewe, na watoto wanaozaliwa wanaambiwa hawa ni watoto wa fulani. Lakini akizaliwa mtoto nje ya ndoa, watu watasemaje? Huyu ni mwanaharamu wa fulani. Angalia tofauti iliyopo hapa baina ya kusemwa mtoto wa fulani kwa maneno mazuri na kusemwa mwanaharamu wa fulani. Kwa hivyo taban, bila shaka tendo la ndoa la halali linafurahisha, kwa sababu Mtume anasema hawa wanawake akhadhtumuhunna biamanatillah, mume wachukua kwa amana ya Allah. Ndiyo maana baba yuko radhi kukupa mwanawe, nenda naye, kakae naye huko, unakwenda unaishi naye huko, yeye hata kuoni nini mnachokifanya, lakini yuko radhi ukamvue nguo mtoto wake, ufanye ufanyavyo, yuko radhi, anafurahi.
Na mkichelewa kupata watoto anaumia katika nafsi yake, mbona hawazai? Kwani baba hajui watoto wanapatikana vipi? Anajua watoto wanavyopatikana, lakini uko radhi, amefurahi wewe uzae na binti yake kwa sampuli hiyo. Hiyo ndiyo amanatullah, tendo la ndoa unalolifanya wewe na binti ya mzee yule linamfurahisha yule mzee. Kwa nini? Kwa sababu kwa amana ya Allah. Wa bikalimatillah, kadhalika vile vile istahlaltum furujahunna, nyinyi mumezihalalisha tupu za wanawake hawa, zimekuhalalikieni tupu zao, bikalimatillahi, kwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa madama Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi khalaqa ar-rajula wal mar'a, Sheikh anamaliza kusema, na kwa muda wa kudumu kuwa madhali imekuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi, yeye ndiye ambaye khalaqa ar-rajula wal mar'a, yeye ndiye aliyemuumba mwanamume na amemuumba mwanamke, wa sharaa an yajtamia, na yeye ndo aloweka sheria wakusanyike pamoja. Kamuumba mwanamume kampa vitu ambavyo anajua huyu hawezi kuishi bila mwanamke, na akamuumba mwanamke kisha akamtia katika mwili wake vitu ambavyo anajua kwamba huyu hawezi kuishi bila ya mwanamume. Na Allah akaweka sheria haya, ikifikia age tayari mwanamke ashakuwa mkubwa, mwanamume ashakuwa mkubwa, haya wakusanyike wakae pamoja. Kwa hivyo, kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ameweka sheria hiyo, takunu kalimatu shabi, hapo ndio litakuwa neno la kijana anapolitamka neno hili, uridu an atazawaja ibnataka, mimi nataka kumuoa binti yako. Kijana amekwenda kwa mzee akamwambia, mimi nataka kumuoa binti yako. Mzee linapoingia neno hili katika sikio lake, angalia vizuri, nataka kumuoa, moja kwa moja linakwenda linapita katika moyo, linakwenda kwenye akili, huyu anataka kuishi na binti yangu kwa mipaka ya Allah, autumie utupu wa binti yangu kwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Na baba huyu anajua kwamba Allah ndo ameruhusu binti yangu ifikie pahala akakae na mwanamume. Angalia neno hili linavyokwenda kuleta effect na kuathiri katika moyo wa baba yule na akili yake. Amwambia vipi? Amwambia, mimi nataka kumuoa binti yako. Neno hilo linakuwa bardan wa salaman, ni neno baridi na ni neno lenye amani, ala qalbi al-abi, juu ya moyo wa baba. Kiambiwa kwamba tendo la ndoa la halali linafurahisha. Baba yuko nyumbani huko, lakini anampigia simu mtoto wake, unaendeleaje mwanangu, eh? Vipi unaishi na mumeo? Kadha kadha kadha. Anajua kwamba sasa hivi nimempigia simu mwanangu ni usiku, na huenda akamwambia, haya mwanangu, usirefushe mazungumzo, mume wako anakusubiri. Angalia mazingira yakiwa yamekaa katika mipaka ya Allah yanavyofurahisha. Huyu baba ana uchungu na mwanawe, lakini sasa hivi hana uchungu, kafurahi. Kwa nini? Mwanawe anaishi katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema lile neno linakuwa bardan wa salaman, linakuwa ni baridi na ni salama, ala qalbi al-abi, juu ya moyo wa huyu baba. Wa yakunu alfarhu walihtifalu alkabir, na hapo ndio itakuwa furaha na sherehe iliyokuwa kubwa. Lianna dhalika mas'alatu afafin wa tuhur, kwa sababu jambo hilo la mwanamume kuja kumposa mwanamke na akaozeshwa, jambo hilo ni mas'alatu afafin, ni mas'ala ya kujizuia na machafu. Binti yangu nampeleka pahala sasa hivi najua anaishi na mtu, binti yangu hatochezewa chezewa ovyo kabisa kabisa, na huyu mtu amekuja kwa heshima na adabu ya kutaka kumuoa binti yangu, kwa hivyo anakwenda kuishi naye kwa afafu, atajizuia na machafu. Kadhalika wa tuhurin, na usafi kabisa, tendo la ndoa linapatikana. Wallahu ta'ala yuridu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka anayaj'ala, anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie istibqaa an-naw'i al-insani, kubakisha hii aina ya viumbe wa kibinadamu, istibqaan nadhifan, kubakia kwake iwe ni kubakia kuliko kuwa kusafi.
Haya ndiyo malengo ya haya maelezo yote anayotoa shekhe, ya kwamba hali ya mwanamume kuishi na mwanamke katika ndoa inamfurahisha baba, na baba akiona mtoto wake anachezewa chezewa na wanaume wasiokuwa wa halali, baba anakasirika, anaumia moyo wake, halali kwa raha. Yote haya makusudio ni kwamba wallahu subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu mtukufu, yuridu, anataka, an yaj'ala, ajalie, istibqaa naui linsani, kule kubakia hii sampuli ya kibinadamu katika dunia, watu wazaliane wazaliane wazaliane, istibqaan nadhifa, iwe ni kubakia kulikokuwa kusafi. La yukhjalu, haihofiwi, la yukhjalu, haihofiwi, antajia minhu wiladatun, kuja kujitokeza kwenye ndoa hiyo wiladatun, kupatikana watoto. Mwingine anaishi na mwanamume ambaye si wa halali, lakini anahofia yeye kuja kupatikana mtoto katika ndoa ile, kama tulivyoona katika darsa zilizopita huko nyuma kwamba kuna baadhi ya watu wanafanya tendo la ndoa na wanaleta watoto duniani, halafu wenyewe kwa sababu wanajijua kwamba walichokifanya ni kitu cha haramu, yeye mwenyewe anaogopa kuendelea kuishi na yule mtoto katika haya maisha ya kawaida ya kidunia, anaogopa aibu. Sasa anachokifanya nini? Anachokifanya ni kwenda kumtupa mtoto yule, lakini kama tulivyoona, kwa sababu anamhurumia mtoto wake, kama ana akili, basi anakwenda kumtupa katika maeneo mazuri ambayo anajua hapa akiokotwa mtoto wangu ataokotwa na watu wazuri, na kama tulivyoona katika darsa zilizopita nyuma. Lakini anasema Mwenyezi Mungu ametaka iwe kubakia kwa viumbe kunabakia kwenye nadhafa, viumbe wanabakia katika hali ya usafi, sio najisi na bakteria kuwaeneza katika mitaa, watoto wa nje ya ndoa. Halafu baadaye watu wengi wanaozaa watoto wa nje ya ndoa ndio inakuwa malezi hawawapi malezi, ingawa sio wote. Mwingine anadhaa nje ya ndoa, anateleza, alafu anajutia baadaye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, mtu akitubia Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe. Lakini mwingine anamzaa mtoto yule kwa njia hiyo na sampuli hiyo, alafu mara nyingi huwa hawawalei wale watoto, wanawatelekeza kwa mama zao huko. Allah subhanahu wa ta'ala kutaka hivyo. Na mara nyingi ikiwa mtu anaishi na mwanamume au mwanamume anaishi na mwanamke kinyume na ndoa, yakhjilu, huwa anahofia antajia, kuja, antajia, kuja, minhu, kwenye maisha hayo, wiladatun, kuja kizazi mule. Lakini katika maisha ya kawaida ya ndoa haya aliyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, maisha ya usafi, la yukhjalu, haihofiwi, antajia minhu wiladatun, kuja kizazi katika sampuli hiyo. Wala yukhjalu minhu almauludu nafsuhu, wala hahofiwi yule mtoto, au wala yakhjilu minhu almauludu nafsuhu, wala yule mtoto mwenyewe hawi na hofu kwa kuzaliwa katika ndoa ile. Manake mara nyingine au mara nyingi inakuwa yule mtoto mwenyewe ambaye amezaliwa katika ndoa ile anaishi katika maisha ya kukosa amani, au yule mtoto mwenyewe akishakuzaliwa anakuwa watu wanamkosesha amani. Ndio maana nasema wala yukhjalu minhu almauludu nafsuhu, wala haogopewi yule mtoto mwenyewe, hendi kutupwa. Au unaweza ukasoma wala yakhjilu minhu almauludu nafsuhu, yule mtoto mwenyewe hana hofu kwa kuzaliwa katika ndoa iliyokuwa safi, iliyokuwa tahara. Wala yudhammu, wala hatutukanwa, hatosemwa vibaya, fil mujtamai, katika jamii, abadan, hata siku moja hatosemwa vibaya. Kadhalika idha istabqaina an-naw'a bihadha shakl, anasema pindi tutakapobakisha vizazi vyetu bihadha shakli, kwa sampuli hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaka. Fahadha huwa alistibqa'u aljamilu, asema hivi au huku ndiko kubakisha kulikokuwa kizuri. Bakisha vizazi wewe ukiondoka duniani, lakini wabakishe vizazi katika sampuli iliyokuwa nzuri. Fahadha huwa alistibqa'u aljamilu linnawi, huku ndio kubakisha kuliko kuwa kuzuri katika kubakisha hivi vizazi vyetu. Wastibqa'u an-naw'i, na kule kubakisha hivi vizazi, huwa alladhi, ndilo jambo ambalo tati min ajlihi, huja kwa ajili yake, alamaliyatu aljinsiya, lile tendo la ndoa.
Hapa sasa ndio tunaingia katika kipengele muhimu sana, kwamba wewe unaoa kwa ajili gani? Utajibu jawabu lililonyooka, mimi naoa kwa ajili ya kuendelea kutimiza lile shabaha la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloliweka, la kwamba mimi nizae na yule azae na yule azae, ndio binadamu wabakia hapa duniani mpaka kitakaposimama kiyama. Kwa hivyo mimi naoa na kwenda kuzalisha ili jamii ikue na maisha yaendelee. Ala, ni hivyo sio? Sawa. Sasa wewe ukioa hawa watoto utawapata vipi? Je, mtu anapooa watoto anawapata kwa kwenda shambani kufukua shina la mihogo alafu baadaye akivuta ule muhogo ndio watoke watoto? Au mtu akishakuoa anakwenda Marekani na mapesa yake kwenda kununua watoto wazuri, na mwingine ambaye hana pesa nyingi anakwenda Zaire, anakwenda Afrika Kusini, au anakwenda Kenya, au anakwenda Tanzania kununua watoto wa kimaskini maskini choka mbaya. Ndio hivyo? La. Ikiwa umeoa na umeozeshwa vizuri, lazima ujue ya kwamba tendo la ndoa ndilo ambalo litaleta natija ya watoto. Sasa hapa kwenye tendo la ndoa hapa ndo akili yako uitulize vizuri sana. Ndio hiyo inayoitwa al-liqa'u baina zawjain, ule mkutano baina ya wanandoa wawili, tendo la ndoa baina ya wanandoa wawili liko vipi? Hadafi yake, malengo yake, makusudio yake ni vipi? Hapa ndio pahala ambapo kwenye maudhui ya kitabu ambapo anapozungumza shekhe. Kwa hiyo utulize akili yako vizuri. Anasema wastibqa'u nawi, na kule kubakisha jinsia ya kizazi cha watoto. Jambo hilo huwa alladhi, ndilo jambo ambalo taati min ajlihi, inakuja kwa ajili ya jambo hilo, kwa ajili ya jambo la kuzaliana, kwa ajili yake ndiyo inakuja al-amaliyatu ljinsiya, tendo la ndoa linakuja kwa sababu hiyo. Wa arada Allahu subhanahu wa ta'ala, na amelitaka tendo la ndoa hili Allah subhanahu wa ta'ala an yashra'aha halalan, aliwekee sheria Allah subhanahu wa ta'ala liwe ni tendo la halali, ala ilmi nnasi, kwa elimu ya watu, watu wote wajue, wayaarifaha au wayaarifuha aljamii, ay yashra'aha Allahu wayaarifaha aljamiu, na walitambue jambo hilo watu wote. Mwenyezi Mungu ametaka iwe wewe unapokwenda kuingia katika ndoa, ambapo ndoa ile ndio utazalisha kizazi, watu wataishi duniani, bila shaka utafanya tendo la ndoa. Lile tendo la ndoa unalolifanya lile Mwenyezi Mungu ametaka liwe ni tendo la halali ambalo watu watalijua. Unaozeshwa mbele za watu, ukipita mbele za watu, watoto ukitembea na mkeo, watoto wanasema huyo ni mke wake. Kinyume cha hivyo, maana yake wewe utakuwa unaleta watu duniani kwa tendo la ndoa lisilokuwa la halali, na hapo matokezeo yake mara nyingi inakuwa baina ya mwanamume huyu na mwanamke huyu kuna misukosuko katika kuwalea hawa watoto. Ni mara chache sana watu wazae nje ya ndoa halafu wawalee watoto kwa maelewano mazuri. Hapana, mara nyingi inakuwa mwanamume yule hata haumwi. Mara nyingi wanaume hawaumwi na wale watoto wa nje ya ndoa kabisa, sukuma huko, telekeza huko, peleka mbali huko. Lakini ikiwa mtoto amezaliwa ndani ya ndoa, mara nyingi huwa anamweka hivyo katika mazingira mazuri. Sawa. Sasa kwa kumalizia, Sheikh anasema waqad sa'alani sa'ilun, na kwa hakika aliwahi kuniuliza mimi mtu mmoja, limadha taqumu al'alaqatu baina ar-rajuli wal mar'a, kwa nini yanapatikana au taqumu al'alaqa, yanasimama yale mafungamano ya ndoa baina ar-rajuli wal mar'ati, baina ya mwanamume na mwanamke, ala kalimatin, juu ya maneno fulani hivi. Kwa nini mwanamume na mwanamke huozeshwa na yakapatikana maisha ya ndoa kwa maneno nahwu, mfano zawajtuka muwakilati, yani baba anamwambia yule mkwe wake anayemuozesha, zawajtuka muwakilati, mimi nakuozesha binti yangu. Anasema au taqulu hiya, au anaweza akasema mwanamke mwenyewe kumwambia yule mwanamume zawajtuka nafsi, mimi nimekuozesha nafsi yangu. Mwanamume Mwanamke anamwambia mwanamume zawajtuka nafsi, na kuozesha mimi, baada ya kwamba wali ashatoa ridhaa mwanamke aolewe, na yakatimia yale masharti pale, pakapatikana mashahidi wako pale na khutba ya ndoa ikasomwa vizuri. Mwanamke akamwambia mwanamume zawajtuka nafsi, mimi nakuozesha nafsi yangu na kukabidhi. Baada ya hapo wayakbalu rajul, yule mwanamume anakubali, anamwambia qabiltu, nimekubali kukuoa. Au anaweza kumjibu yule baba kumwambia qabiltu tazwijaha, nimekubali kumuoa binti yako. Sasa huyu mwenye kuuliza anauliza, anasema kwa nini mafungamano haya yanakuja kwa sampuli ya maneno kama hayo, watankasiru la alaqatu, lakini pia vile vile yanavunjika mafungamano hayo ya mke na mume, bikalimatin, kwa kupitia neno hili anti taliq, wewe hivi sasa, kuanzia hivi sasa umekwisha talikiwa, wewe hivi sasa umeachwa. Kwa nini maneno yanapokuwa wakati wa kufungisha ndoa yanatumika maneno ya sampuli mawili matatu, maneno mengi, lakini wakati wa kuacha yanatumika maneno mawili tu, maneno kidogo? Kwa nini isiwe kwamba mpaka yapatikane masharti ya mwanamme akimwambia mwanamke nimekuacha, mwanamke ajibu amwambie mwanamme nimekubali kuachwa? Ifahamu vizuri hii pointi hapa. Huyu mtu amekuja kumuuliza shekhe, kwa nini mwanamume anapoozeshwa mwanamke yule yanapatikana maneno yanatumika na mwanamume anakubali, ndoa ile inapita pale. Kisha anasema na mafungamano yale yanavunjika kwa kusema tu anti taliq, wewe ushafanyeje? Wewe ushatalikiwa. Anasema wa ajabtuhu, mimi nikamjibu kwa kumwambia limadha yastabihu rajulu linafsihi, kwa nini mtu ajihalalishie mwenyewe mwanamume? Yani mimi nakwenda kumwambia mwanamke nakuoa, kwa nini mwanamume aseme mwenyewe kumwambia mwanamke nakuoa? Hivi duniani haya maisha yangelikuwa yanakwenda vipi ikiwa wewe ukimuona tu mwanamke njiani umwambiaje nakuoa? Kwa nini iwe hivyo? Haiwezekani mambo hayo. Ni lazima aje mtu amwambie nakuozesha, au mwanamke amwambie najiozesha nafsi yangu kwako. Naelewana vizuri? Sheikh anamjibu anamwambia, we kwa nini wataka mwanamume mwenyewe anayetaka kuoa anakutana na mwanamke njiani ashampenda, hii nishakuoa au nakuoa? Mambo hayaendi hivyo. Limadha yastabihu rajul li nafsi, kwa nini huyu mwanamume ajihalalishie mwenyewe? An yamtalika bud'a azawjati bikalimatain, awe anajihalalishia kumiliki sehemu za siri. Bud'a, albud'a manake ni zile tupu ya mwanamke. Kwa nini huyu mwanamume ajihalalishie kwa nafsi yake kumiliki tupu ya mwanamke, bud'a zawja, tupu ya mke, bikalimataini, kwa maneno mawili. Wa yastakthiru an takhruja min ismatihi bikalimatain, halafu baadaye aje aone ni maneno, wayastakthir, aone ni maneno mengi, atake maneno mengi, an takhruja min ismatihi, mwanamke kutoka katika isma yake, bikalimataini, kwa maneno mawili. Yaani yeye alipoozeshwa aliozeshwa kwa maneno mawili. Mfano mathalan, nimekuozesha binti yangu, na yeye anajibu nimekubali kumuoa. Kwa nini wakati wa kuoa iwe ni maneno mawili kwa mfano kama hivyo, halafu wakati wa kumwacha yule mwanamke kuondoka katika ile isma yake awe anataka maneno yawe mengi, kwamba mimi nikimwambia mwanamke nimekuacha, yule mwanamke awe bado hajaachika mpaka mwanamke ajibu amwambie haya, nishakubali kuachika, eti hapo ndo iwe hiyo ndoa imevunjika. Anasema fakama jaat bikalima, kama ambavyo yule mwanamke alikuja kwa kupitia neno, tadhhabu bikalima, ataondoka kwa kupitia neno. Hapa katika kipengele hichi pana maneno kadhaa wa kadhaa ambayo ameyatumia shekhe yanayotupa faida kubwa. Faida ya kwanza ni kwamba Kwa nini mwanamume ajiozeshe mwenyewe? Mathalan, amwambie mwanamke ajihalalishie mwenyewe tu kwa kusema na kuoa, halafu nimekuoa. Kwa nini hiyo hivyo? Jawabu ni kwamba haiwezekani. Hapo system ingelikuwa imeharibika vibaya vibaya, maisha yangelikuwa yanakwenda shaghala baghala. Lakini kwa upande wa pili vile vile, kwa nini mwanamume atake kuvunjika kwa ndoa? Yani an takhruja min ismati, yule mwanamke kutoka katika ile isma yake, ulinzi wake, uangalizi wake, kwamba asiwe mkewe tena. Kwa nini atake maneno yawe mengi? Pale akimwambia anti taliq, wewe tayari nishakuacha, mwanamke yule ewe bado hajaachika mpaka ajibu amwambie nishakubali au sijakubali. Na mwanamume huyu tukimwambia huyu mwanamke tayari wewe ushamwacha, aje aseme kwamba mi bado sijamwacha. Kwa nini? Kwa sababu nilipoozeshwa niliambiwa nimekuozesha, mimi nikajibu nimemuoa. Ndoa ilikuwa imekwenda hivyo. Kwa hivyo na wakati wa kumuacha basi iwe ni kwamba nimekuacha na yeye ajibu nimekuacha. Hicho kitu hakiwezekani. Wewe ulipojibu, uliposema umekubali kuoa, umemchukua kwa neno mwanamke huyu kwamba nimekubali kuoa, basi kama ambavyo mwanamke huyu alihalalika kwako kwa neno tu nimekubali kuoa, vivyo hivyo ataondoka kwako katika mazingira ya uhalali na uangalizi wako kwa neno tu la kumwambia wewe tayari umekwisha kuachika. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba katika mazungumzo aliyokuwa akiyazungumza shekhe leo ni mazungumzo ambayo yalikuwa yanatuonyesha ni kwamba kiasi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka tendo la ndoa ndio liwe njia ya kuleta vizazi duniani na kadhalika. Akatuonyesha kwamba hili tendo la ndoa lau kama litakwenda katika huo mpango aliyoutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala litakuwa linafurahisha na linaridhisha kabisa kabisa katika ulimwengu, wala halileti vurugu zozote. Kawaida ya kipindi chetu sasa tunafungua mlango wa maswali ambayo yatatumwa katika grupu yetu. Maswali ambayo yatatumwa katika grupu yetu, tafadhali namba ya simu unayoiona katika screen yako usiitumie kutuma maswali. Sitoyajibu maswali ambayo utayatuma private kwa sababu yanakuwa ni mengi na yanashughulisha kila mmoja anatuma kivyake vyake. Jitahidi ukuwemo katika group letu ambalo tumeliandaa maalum kwa ajili ya masomo haya na darsa hizi mbalimbali, ili swali lako utakapolituma insha Allah taala liwe linajibiwa katika maswali hayo. Na kufikia hapa insha Allah taala tutakomea katika darsa yetu ya leo insha Allah. Tukija kuondokea kesho katika darsa, tutakuja kuondokea katika maudhui ambayo shekhe anakuja kutuonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelijalia tendo la ndoa kuwa ni jambo la lazima, halikwepeki. Ila kuna tofauti baina ya tendo la ndoa hilo linapofanywa na sisi wanadamu ambao ndio malengo makubwa ya Mwenyezi Mungu kuweka viumbe hapa duniani, kadhalika vile vile tendo la ndoa hilo linapokwenda kufanywa na viumbe wengine, yani ule uzalishaji unavyopatikana katika dunia wa viumbe, vile viumbe kuzalika. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kitu katika wanadamu wazalishane, lakini kuna kitu pia kimewekwa pale, tofauti na wanavyozalishana ng'ombe, tofauti na wanavyozalishana wadudu mbalimbali au mimea inavyozaa na mengineo. Hayo insha Allah tutakuja kuyaona katika darsa yetu ya kesho. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.